Harusi viti vyao viko kule, na wageni wetu kwa upande wa bwana harusi viti vyao viko huku. Kwa hivyo nipende kuwakaribisha, usikae huko ukajihisi kama ni mgeni, taratibu huko huko. Na wale wengine wote ambao wamealikwa kama mimi, viti vyenu viko hapa. Ya, naona Martha akiendelea kutabasamu akiwa kama ishara ya kumkaribisha bi harusi, ambaye pia kwa taarifa nilizonazo na ufahamu wangu mdogo, hawa watu ni marafiki kwa kiukweli, manake amekuja kumsindikiza rafiki yake, lakini kwa njia ya maji kama hivyo wanatabasamu wakiwa wanajiandaa kumkaribisha bibi harusi katika tukio la leo. Niwaambie tu wapenzi mlioko hapa kwamba hii ni siku ya tarehe 15 ambayo vijana wenzetu hawa wameona ni vyema wamtukuze Mungu kwa kuweza kuungana kwa njia ya ndoa. Wale wote mlioko hapa, ukiachia mbali tu kutazama kitakachoendelea, tunahitaji pia kuwaombea ili Mungu aiunganishe ndoa hii katika utakatifu wake, lakini idumu mpaka Yesu atakapokuja mara pili. Na wale wengine wote mlioko hapa ambao bado hajapakata shauri, nikimaanisha hujaoa wala kuolewa, nafasi nzuri pia kujifunza inakuwaje siku unapooa au unapoolewa, lakini ujue kabisa ndoa kitu pia na wewe unapaswa ufanye hivyo utakapokuwa umefikia maamuzi hayo. Na wanazidi kusogea sogea, nilienda kuchungulia bwana harusi, nimeshamuona na bibi harusi nimeshamuona, nimekuwa shahidi namba 1 katika tukio hili wakati wanakuja. Haya, wanaangalia njia na kuzoefu hao wenzetu ambao wafunga ndoa siku ya leo, na bila shaka atakuwa ashaanza kuwapa mashauri waishije napo katika changamoto, nani wa kumtegemea, nani asiyefaa kutegemewa katika hili. Wao watakutana hapo, na bila shaka kumaliza hao, wanaofuata ndio wale sasa ambao ndio waliotuleta hapa. Safi sana, safi sana, safi sana. Hawa wazoefu vizuri wapishana, hawajawahi kugongana, wanapishana vizuri tu, vizuri tu, mambo yakaa sawa, safi kabisa. Shana safari yao wanakuja, na watakapokuwa wamaliza hao, wanaofuata ni wale wahusika ambao watu wote ikiwepo na mimi tumekuwa. Haya, kundi lingine wanaendelea kuja, wao pia ni utaratibu ule ule kuandaa njia kwa ajili ya kuweza kuwaleta maharusi. Ya, inapendeza. Naomba kuwa na amani tu, kuwa na furaha. Leo ni siku ya furaha tukishuhudia tukio la wenzetu ambao leo wanaungana kwa ndoa na kuwa kwenye safi sana. Naona mama anayemtoa kijana akamshika mkono na anajua kabisa Biblia inasema kwamba basi mtu atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na mkewe. Kwa hiyo ameweza, ndio hivyo anamwachana naye sasa ili wakaambatane na mke wake atupokiwe. Haya, upande wa pili tena mzazi yuko pale, mambo yanaendelea hayo. Wale wanaotumia simu janja, wapo watu walioandaliwa kwa ajili ya kuchukua matukio kwa ukamilifu. Hakikisha unapochukua unachukua picha zako hizo, hawazuii wale watu ambao wameandaliwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Tumia tu busara yako na hekima yako ili kuhakikisha kwamba picha za maharusi hao zinakaa vizuri. Wow. Sawa. Vizuri sana. Na mimi nilikuwa nasubiri maelekezo hayo. Sasa kinachofuata hapo, wakati wengine wakiwa wamekaa, waweza kumfunua hiyo shela. Ukiona ni yule ambaye alikusudiwa kwa ajili yako siku ya leo, sasa waweza kumpatia ua kuanza safari ya kwenda kwa tukio linalofuata. Sasa harusi, bwana harusi, utamfunua huyo bi harusi uone kama ndio huyo, kama Waje je, anafanya kama mimi nilivyofanya siku ile au wewe ulivyofanya siku ile ama ha? Wow, mnasema jamani? Anamfunua na nimemwona akitabasamu, nafikiri ishara ya kwamba haswa ndo mwenyewe. Na kama ndivyo basi utaratibu mwingine kuendelea wa namna kupishana hapo. Wow, anapewa ua zuri kama ishara kwamba limekuwa mwenyewe. Basi wanaanza safari hapo pale ua kwa ajili ya kuja huku mbele kwa ajili ya safi sana. Mashi taratibu taratibu, wamekuwa wakimwomba Mungu kwa muda mrefu, Mungu akajibu maombi yao, wanaendelea kumwomba Mungu. Naamini pia leo atajibu maombi yao ya kuunganishwa katika ndoa takatifu, lakini bado wataendelea kumwomba Mungu ili safari yao iweze kuwa njema wakiingali bado duniani hapa. Wataendelea kumwomba Mungu ili waendelee kumtukuza Mungu na wanadamu pia. Na wewe kazi yako ulioko hapa unayenisikiliza na mimi pia nayeongea tu. Safi sana. Mara anasogea akiwa anakuja hapa. Nilikuwa naangalia baadhi ya ndugu zake na Atupokile, hasa wako kaka zake, dada zake, hawaamini kwamba hivi ndio kweli Atupokile haendi tena nyumbani. Endelea tu kuamini hivyo, jibu ndio hilo. Na wengine walikuwa wanaangalia hapo kuhuzunika, sio muda wa kuhuzunika, ni wa kufurahi tu. Bali ikifika hatua lazima ifikie hatua hiyo. Anazidi kusogea wakiwa wanaelekea kwenye viti vile ambavyo wale waongozaji wao walishawaandalia. Namwona mama mchungaji pale akiwa anahangaika, dada Lea akiwa anahangaika na wenzao kuhakikisha kwamba mambo imefika siku ambayo ilikuwa wamekusudia kwa muda mrefu, hatimaye imeshafika. Wanazidi kusogelea vile viti kwa ajili ya kuweza kukaa pale ambapo wamekusudia kupangwa kaa. Zidi kusogea mpamba bi harusi akiwa anatekeleza majukumu yao wakiwa wamefika mahali ambapo wamepangiwa.
Jina lako na kwa kanisa lako, jina lako litukuzwe. Tunaomba uwepo wako katika vipindi hivi tangu tunapoanza hadi mwisho. Na siku hii ya leo pia kusanyiko la leo likawe sababu ya kutengeneza ndoa nyingine ambazo zilikuwa katika hatari ya kuvunjika. Lakini pia ukatengeneze mianzo ya kipekee kwa vijana ambao hawajaingia katika ndoa, ukawatengenezee mazingira wewe mwenyewe yatakayowafanya wafikie hatua hizo kwa utukufu wa jina lako. Lakini wote tunajua moja ya kwamba unarudi mara ya pili kuchukua watakatifu. Tunaomba andaa mioyo yetu utakapokuja kuwakusanya watakatifu wako na kuwakaribisha katika ufalme wa mbinguni, wote tuliohudhuria siku hii ya leo katika harusi tuweze kufaa kwa maisha yale ya milele. Ibada hii tunaiweka mikononi mwako tukiamini utakuwa pamoja nasi, maana ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amen. Maana wote mko vizuri. Sasa naomba mnisaidie kuamua kwamba nani watupatie wimbo ambao utamkaribisha mhudumu.
Nimeamua kutimiza mapenzi yangu, Mungu hataacha kuwapigania.
Shida kwenye raha, shikamane, dumuni, dumuni kwenye maombi, ndoa yenu itakuwa mbingu ndogo. Dumuni, dumuni kwenye maombi, ndoa yenu itakuwa mbingu ndogo. Sasa mmekuwa mwili mmoja, wala ninyi si wawili tena. Ndoa ni mbingu ndogo, ila mtambue Mungu atimize mapenzi yake kwenu. Vumilianeni wote kwa kila jambo, kwenye shida, kwenye raha, shikamane, dumuni, dumuni kwenye maombi, ndoa yenu itakuwa mbingu ndogo. Dumuni, dumuni kwenye maombi, ndoa yenu itakuwa mbingu ndogo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha tukio hili siku ya leo, na tumesimama ili tufanye na kutimiza ratiba ya Mwenyezi Mungu. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru mchungaji wa mtaa, Mchungaji Elisha Bakari, kwa kuruhusu tuje tuhudumu mahali hapa na kuiruhusu ndoa hii iweze kufanyika siku ya leo. Lakini nimshukuru sana Mchungaji Miamba pamoja na mke wake kwa kuamua leo kuwa mabesti. Katika historia yangu mimi niliwahi kusimamia mara moja tu nikiwa mchungaji, nikasema sitarudia tena. Mambo ya kufutafuta mtu bwana yana gharama yake. Kwa mchungaji nakuombea sana uwe mvumilivu. Na mshiriki leo msumbue mchungaji mwanzo mwisho. Toa jasho la kutosha na mchungaji akufute mpaka anyoke vizuri. Lakini niwashukuru pia wa majirani zangu washiriki wa Kiwira, hongereni kwa kuongeza timu mpya. Lakini poleni washiriki wa Kimo kwa kupoteza. Maana nimeona Kimo wote ni wafupi, mrefu mlikuwa mnajivunia ameondoka. Na leo anajifanya mpole kama sio yeye. Ifungwe saa 4. Angalia saa yako ni saa ngapi? Saa 7. Na bwana harusi nilimwambia ukichelewa nitahubiri muda mfupi kwa sababu mtaani kwangu nina ugeni, na hata hivyo wananipigia pigia simu mara kwa mara. Hivyo nitahubiri hubiri fupi sana, alafu tuache maharusi wakaendelee kufurahi na maisha mapya wanayoanza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapoanza ibada ya leo, tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako wa kuruhusu sasa nisimame kwa ajili ya kufunga ndoa. Uwe pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho, na kile kichache kitakachofundishwa kikaeleweke kwa jina la Yesu Kristo, amina. Somo lina kichwa kinachosema siri kuu moja ya ndoa. Siri kuu moja ya ndoa yenye furaha na mafanikio. Hapa duniani nimesoma kwenye Biblia na vitabu kadha wa kadha vinavyozungumza habari ya ndoa. Biblia imeeleza siri nyingi sana za ndoa yenye furaha na yenye mafanikio. Vitabu vimezungumza habari ya siri nyingi sana ambazo ukizifuata ndoa yako itakuwa na furaha. Lakini pia nimesikiliza wahubiri wengi wakihubiri habari ya ndoa, habari ya siri za ndoa yenye furaha na mafanikio. Lakini leo nitakwenda kuzungumza habari ya siri moja tu ambayo ukiifuata hiyo ndoa yako itakuwa na amani, ndoa yako itakuwa na furaha, Ndoa yako itakuwa na mafanikio katika kila nyanja ya maisha yako. Na hiyo siri inaenda kupatikana katika kitabu cha Zaburi 128 mstari wa kwanza hadi wa 4. Zaburi 128 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hapo ndipo tunaenda kupata hiyo siri ambayo itafanya ndoa ya vijana hawa na ndoa ya kwako wewe mtu wa zamani, ili iweze kuwa na mafanikio, iweze kuwa na raha, iweze kuwa na amani, ndoa iliyofanikiwa. Hiyo siri ni ipi? Kitabu cha Zaburi 128 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yake hakika utaila. Anasema taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mstari wa 3, mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, na wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, abarikiwavyo hivyo yule amchaye Bwana. Fungu hili ukisoma huwezi kuelewa kitu kwa haraka, lakini kwamba tuweze kuelewa, labda niwaulize swali hili. Mungu anazungumza na nani hapo kwenye Zaburi 128 mstari wa kwanza hadi wa 4? Mungu anazungumza na nani? Naona bado hamjaelewa. Hebu turudi kwenye harusi tena. Nasoma tena fungu lote. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yake hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumbani mwako, na wanao watakuwa kama miti ya mizeituni wakiizunguka meza yao. Hivyo ndivyo atabarikiwa yule amchaye Bwana. Mungu hapa anazungumza na nani kanisa? Kuna watu wameanza kunielewa kidogo. Fungu linasema heri mtu yule amchaye Bwana na kutembea katika njia yake. Atakula taabu ya jasho lake na atakuwa heri, na wema wote ataupata kwenye hii dunia. Lakini akasema na mkeo atakuwa kama mzabibu zao, na watoto wako watakuwa kama mizeituni wanaocheza mezani pako. Mungu anazungumza na nani? Hapa Mungu anazungumza na kila mtu, na huyo mtu anayezungumzwa hapo ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba katika Zaburi 128 inaweka wazi kabisa kwamba huyo kila mtu anayezungumzwa hapa ni mwanaume. Anasema heri kila mtu. Moja zimepita, hakuna mtu aliyekuja kusaini kwenye ile fomu kwamba anapinga ndoa hii, kwa sababu mmenyamaza kimya katika muda wa kisheria, nami nawaagiza kwa sheria ya nchi na kwa mamlaka ya Bwana ya kwamba na mnyamaze milele. Sasa nawaagiza ninyi wawili, mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zenu zote za mioyo yenu zitakapofunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi na aseme sasa. Mjue hakika ya kwamba watu wowote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao sio halali. Bwana harusi na bibi harusi wa leo, kama hamna pingamizi, mtanifuatisha kile ninakisema. Ninaanza na bwana harusi. Naanza na bwana harusi. Naomba maiki peane hapo. Kama bwana harusi huna kipingamizi na cha kuolewa na cha kumuoa huyu binti, Fuatisha kile ninakisema. Nashuhudia kweli kwamba sauti haitoki hapa, lazima itoke mwanaume. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Stanislaus Michael
dhidi ya mimi, taja majina yako, kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Atupokile Lazaro Mwaijumba.
sijasikia amina. Kuna wengine wanashangaa tu hapa. Usipojishughulisha na kuambia wale wetu unaweza kusikia tu. Tumekuja hapa kusema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na useme amina, sio hamna. Bibi harusi, kama una kipingamizi cha kuolewa na Stanislaus, utanifuatisha kile ninakisema. Nashuhudia, usitoe kwanza madogo yani. Wasema wamempatia dada yao, wewe unataka kuvuruga ndoa mapema namna hii. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Atupokile Lazaro Mwaijumba
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Stanislaus Michael Nditi.
mwanaume bwana harusi. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliomuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Na je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi? Ndugu yangu umegaidi. Nimesema utasema ndio nakubali ama nakataa. Mambo mawili haya. Bibi harusi, ongeza maombi, simuelewi mtu wako hapa. Simuelewi hapa bwana. Utasema ndio nakubali au nakataa. Majibu mawili. Nakusomea tena. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliomuoa kihalali katika kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Na je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Hapo angalau kidogo bibi harusi akianguka hapa sasa hivi. Tunaenda kwa bibi harusi, na wewe utajibu hapana au ndio nakubali. Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako uliomuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Na je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Dada akakana hivi jamani, kanakubali tu jamani. Inaweza kuwa wanakataa kataa kidogo bwana. Nani anayemtoa binti huyu awe mke halali wa mwanaume huyu? Nani anayemtoa? Njoo kabisa mzee. Cameraman, macho yote yawe hapa, maana huu ndio ushahidi wa kila kitu. Mpe mic. Haya, utaugeukia mkutano, ndio utajitambulisha unaitwa nani na una uhusiano gani na bibi harusi, kisha utatoa tamko.
Naitwa Andrew Simon Mwaijumba. Mimi mzazi wa Atupokile Lazaro Mwaijumba, ninamtoa mwanangu Atupokile Lazaro Mwaijumba kuolewa na Stanislaus Michael Nditi.
Bado hujamaliza. Chukua mic. Unasemaje kwa mzee? Sasa naomba bibi harusi, unaweza ukalitupa hilo ua au mkamkabidhi mtu, alafu bwana harusi mgeukie bibi harusi. Subiri kwanza bibi harusi. Bwana harusi nimesema mgeukie bibi harusi. Haya, na bibi harusi sasa mgeukie bwana harusi. Taratibu, taratibu, taratibu.
Sasa bwana harusi, unaweza ukakitoa hicho kidudu ukakitupa mbali huko, au ukakitoa kistaarabu. Nadhani wameshakupatia sema namna ya kufanya. Toa tuone ni mwenyewe, maana kalikofunika sana haka, mimi nina mashaka sana, anaweza kuwa ni dada yake huyu. Mwenyewe. Kumbe ndio maana alikuwa anasahau na mafungu yangu naye maelezo hapa. Sasa mtashikana mikono, mtashikana mikono, msitetemeke, shikaneni kabisa kabisa yani. Halafu mtaanza kutazamana. Niko serious, kwa mnafuata mchungaji anasema nini? Maana yake tunaanza kupeana ahadi. Ahadi hatupeani, tunaangalia chini. Jicho kwa jicho. Haya sasa muangaliane. Wewe Stanislaus tunaangalia wapi bwana? Anajifanya anaangalia, kumbe anaangalia mbinguni huko. Muangalie hapo. Basi sawa, sawa. Mjikaze, mjikaze kabisa. Sasa naanza na bwana harusi. Utakuwa unanifuatisha kile ninakisema. Na wasihi watu wote walioko hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwamba mimi,
washuhudie kwamba mimi Stanislaus Michael Nditi,
ongea sauti inayoeleweka, usiungurume sana, binti watu watakimbia. Tunaanza tena, ongea kila kitu nikisikia. Anza. Na wasihi watu wote waliopo hapa
na wasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwamba mimi
washuhudie kwamba mimi Stanislaus Michael Nditi
nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Atupokile Lazaro Mwaijumba
uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenga, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo
Na
hayo
katika mambo hayo
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Haya, mpe sasa tuone, mpe ahadi sasa. Unaweza kumbeba mgongoni, ni wewe. Mpe ahadi bwana. Mambo gani? Mtumishi mwelekeze kidogo. Kumbe ilikuwa inanikali. Naenda kwa bibi harusi. Sasa bibi harusi jiandae kutoa ahadi ya maana bwana. Na wasihi watu wote walioko hapa
Na wasihi watoto walioko hapa washuhudie kwamba mimi Atupokile Lazaro Mwaijumba na kutoa wewe Stanislaus Michael Nditi
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende kutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya
Na katika mambo haya
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Haya, mpe sasa. Ni jamaa kama halielewelewi hivi. Haya ndio mambo yenyewe bwana. Mnasemaje jamani?
Haya magoti yakaendelee, mnatuchipaga tu mikoa ya magoti kanisani, tukifika nyumbani mnaanza shida. Basi wametamka, naomba mnipishe kidogo, naomba meza irudi nyuma kidogo. Basi aliounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu mwanaume huyu na mwanamke huyu wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, na wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Sasa mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria nchi ya Tanzania ya kwamba wamekuwa mume na mke. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana auangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana auinulie uso wake na kuwapa amani, sasa na hata milele. Amen. Tutapiga magoti na wasindikizaji kule. Baba yetu wa mbinguni, mkutano wote pamoja na familia hii mpya tunakuja mikononi mwako sasa, tukileta ndoa hii mikononi mwako. Ninaomba e Mwenyezi Mungu, ikiwa wanandoa hawa waliwahi kukukosea kabla ya kuwa wanandoa, naomba ukawasamehe. Ikiwa walikukosea walipokuwa wachumba, Baba ukawasamehe. Na siku ya leo ninaomba ukaikubali ndoa hii na ukaisajili kwenye vitabu vyako vitakatifu vya huko juu mbinguni, na ukawatambue kama mume na mke halali. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umewatendea hayo. Sasa ninakuomba ukaleta upendo wa kweli katika ndoa hii, wakawe na amani na furaha na mshikamano. Ndoa yao ikawe ni mahali paraha, paradiso ndogo, na kila mmoja akamfurahia mwenzake. Ukawasaidia kubebeana madhaifu yao walionayo, wakachukuliane na kubebeana, wakaishi, na kila atakayewaona akakutukuze wewe Baba yetu wa mbinguni. Kabariki kazi zao za mikono yao. Ikiwa watalima, shamba lao likabarikiwe na vile vilivyopandwa vikabarikiwe. Ikiwa watafuga mifugo ikaongezeke na maziwa yakaongezeke. Ikiwa watafanya biashara, biashara yao ikafanikiwe. Ikiwa watafanya kazi za kuajiriwa, Baba, kazi zao zikalete manufaa kwenye nyumba zao. Kalete fedha ya kutosha katika nyumba yao, ili kwamba wasioombaomba, bali wakawe ni watu wa kuwagawia watu wenye uhitaji. Baba yetu wa mbinguni, ninakuomba kwa namna pekee ya kwamba ukawapatie watoto kwa kadri watakavyokuhitaji Bwana. Kama wanahitaji watoto wa kiume kawape, watoto wa kike kawape, kwa kadri ya kufanikiwa kwao wewe Mwenyezi Mungu. Na ukawapatie afya njema, wakawe na afya njema Mwenyezi Mungu. Kila kiungo chenye matatizo kwa kiganga na kukiponya sasa, nao wakawe na afya njema kwa jina la Yesu. Ee Mwenyezi Mungu, baada ya kuombea watoto wako hawa, ninakuombea, ninaomba sasa ee Mwenyezi Mungu ukawalinde na kuwafunika kwa utukufu wako. Wachawi, washirikina, nguvu za giza wakitaka kujiinua katikati yao, ee Mwenyezi Mungu nakuomba ukawashindie na watoto wako wakawe salama. Asiwepo mchawi ama mshirikina ama mwenye nia mbaya atakayefanikiwa katika familia hii, maana wewe Bwana utawalinda kwa mkono wako. Sasa Baba, ninaomba ukabariki mkutano huu. Wote waliokuja kwenye ndoa siku ya leo, kama kuna mmoja anakutana na changamoto moja ngumu, hata namna ya kuitatua Bwana uso wako ukamgeukie, na hiyo changamoto ikatatuliwe na akapate majibu aliyokuwa anahitaji kwa muda mrefu. Lakini kama kati yetu kuna wengine ambao hawajajua ukweli wako, ninaomba Roho wako Mtakatifu akaanze kuwafundisha na wakaupate ukweli na wakauchague, na unapokuja mara ya pili kuwachukua walio wako, sisi sote tulioko hapa Mwenyezi Mungu tukawe miongoni mwa watu ambao tutakulaki unapokuja kwa mara ya pili Mwenyezi Mungu, tukiomba haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Kumbushe, huku ni wazazi wa bibi harusi na kule ni wazazi wa bwana harusi. Kwa hiyo tutaangalia wanaenda wapi. Kikao kimeshaishi na safari inaanza. Aha, naanza kuhisi kwamba watakuwa wanaenda kwa wazazi wa bwana harusi. Aha, wanasimama kwa mara ya kwanza, anapewa zawadi. Binti yao wa kwanza kabisa katika familia hii. Na kwa hiyo Stani, usiondoke huko, maana huenda wengine wasijue. Wengine wamefika sasa hivi wasijue kwamba
Asante. Namtambulisha mke wangu mpenzi, my everything wangu, Atupokile Lazaro Mwaiyumba.
wow. Wow. Amina.
Namtambulisha mamangu mzazi Leocadia Simon Mahundi.
Amina.
Nawatambulisha kwenu mama zangu wadogo.
Amina. Amina.
Asante sana. Namtambulisha pia mamangu mwingine mdogo huyu upande wa kwa baba.
Amina. Amina.
Nashukuru. Hao ndio waliofika siku ya
Msalaba kwa waaminio ni fahari kubwa, kupitia msalaba niko huru, kupitia msalaba nimefunguliwa, kupitia msalaba naimba. Na mimi niliwekwa huru, na mimi nilisamehewa kwa dhambi, kati ya waliowekwa huru dhidi ya mwovu, na mimi ni mmoja wao. Kati ya waliofunguliwa, kati ya waliolipiwa gharama na Yesu, na mimi nimo, na mimi nimekombolewa, na mimi niliwekwa huru, na mimi nilisamehewa kwa dhambi, kati ya waliowekwa huru dhidi ya mwovu, na mimi ni mmoja wao. Kati ya waliofunguliwa, kati ya wekwa huru dhidi ya mwovu, na mimi ni mmoja wao. Kati ya waliofunguliwa, kati ya waliolipiwa gharama na Yesu, na mimi nimo, na mimi nimekombolewa, na mimi niliwekwa huru, na mimi nilisamehewa kwa dhambi, kati ya waliowekwa huru dhidi ya mwovu, na mimi ni mmoja wao. Kati ya waliofunguliwa, kati ya waliolipiwa gharama na Yesu, na mimi nimo, na mimi nimekombolewa.
Jamani, mnasemaje?
Uliyemchagua wa kuishi naye maisha yote,
Kuishi naye maisha yote, hata wakati wa shida utapenda na kumjali huyo mke wako atu mume wako stani. Ukweli mkiwa na shida atawasaidia, tena mkiwa na umwa atawaponya. Huyu Bwana wetu ni mwenye uwezo, nguvu zake juu yangu ananiongoza.
Kwenye familia nyingine, kama ambavyo hata wao waliomzaa nao kutoka familia nyingine kuja kwenye familia hiyo. Tupokee huyo Mrs. Stanislaus, wanaenda na mume wao, wanapanga safari na kuwapa wazazi wao wakisimama kwa ajili ya kupokea zawadi nzuri ambayo wao wamekaa na mkwe sasa anawapa wakweze ile zawadi nzuri ya keki. Keki ni kitu ambacho kinaandaliwa kuashiria upendo wa dhati kwa yule anayepewa. Kwa hivyo wanapeana mikono ya kupongezana, wanaipokea ile keki kwa moyo mweupe na kuikabidhi